Nataka kuzungumza mambo mawili tu. Cha kwanza nitazungumza wajibu wa mchungaji, na cha pili nitazungumza wajibu wa washirika au wa Kristo chini ya mchungaji yule. Niombe tufungue Yohana, Injili ya Yohana sura ya 21 mstari wa 15 mpaka wa 17. Injili ya Yohana sura ya 21 mstari wa 15 mpaka wa 17. Biblia inasema hivi: walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda? Wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha wanakondoo wangu." Akamwambia tena mara ya pili, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Mstari wa 17. Akamwambia mara ya tatu, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha kondoo zangu." Mtakatifu Mungu wa Israeli uishie milele, umetupenda upeo, na ndiyo maana tuko hapa watoto wako wa kike na wa kiume. Umetuokoa kutoka uovu wa dhambi na maangamizi ya jehanamu. Baba, tunapojifunza neno lako mchana wa leo, tubariki, ututie nguvu, tuongoze kila mmoja wetu. Tubarikiwe na hili neno na haya maongozi ya Roho Mtakatifu yanayokuja tena kwa njia ya neno lako siku ya leo. Tusaidie, tuongoze, tubariki. Nami Bwana ukaniwezeshe, ukanitie nguvu, ukaniongoze kwa neema yako ya pekee, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Maneno hayo yanatudhihirishia wito wa mtumishi wa Mungu Petro, akiitwa kuchunga kanisa, akiitwa na Yesu mwenyewe mbele ya wengine. Anaambiwa mara tatu, lisha kondoo wangu, chunga kondoo wangu, lisha wana kondoo. Huo ni wito, na wito huu wa uchungaji ambao hata ndugu yetu Kishumbu ameupokea kutoka kwa Mungu ndo msingi mkubwa sana wa utumishi. Bila msingi huu wa wito, huwezi ukafanya kazi ya Mungu bila kuitwa. Na anayetuita sio wanadamu, anayetuita sio nafsi zetu, sio hamu zetu. Anayetuita ni Mungu wa mbinguni. Huyu ndiye anatuita kwa sauti yake na kwa mapenzi yake na kwa wakati mkamilifu. Kwa kila mmoja wetu anaitwa kwa njia tofauti tofauti. Alivyoitwa Petro ni tofauti na vile alivyoitwa Paulo. Alivyoitwa Nabii Isaya ni tofauti na alivyoitwa Nabii Yeremia. Mungu anatuita katika mazingira tofauti tofauti na kwa namna tofauti tofauti na kwa upako na nafasi namna mbalimbali, lakini wito ule lazima utoke kwa Mungu, ndo msingi wa kutumika. Kwa bahati mbaya, tumekuwa na watu ambao wanajiita wenyewe ama wanaitwa na watu wengine kumtumikia Mungu. Mimi nasema wito wa kujiita mwenyewe ama kujisikia una muda wake, na muda wake huwa ni mfupi sana, kwa sababu lazima niwe mwazi na mkweli. Ndugu zangu, kumtumikia Mungu sio kazi rahisi. Ni kubeba mizigo kama punda, ni kusema vibaya hata na wale unaowahudumia. Kuna watu utawatoa kwenye ulevi, utawatoa kwenye uchawi na ujambazi, ukawafundisha wokovu wa Mungu na neno la Mungu, mpaka unawaombea magonjwa yao wanapona.
Mpaka unawaombea wanapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini hao hao wanao wa kiroho, hao hao wanafunzi wako, hao hao washirika wako wanageuka, wanaanza kukupiga fimbo ya masengenyo, wanakuchukia, wanakusema vibaya, wanatamani usingekuwepo. Hayo yote huwezi ukayavumilia kama hujaitwa. Huwezi ukayavumilia. Siku moja mchungaji mmoja anashirikisha meza ya Bwana. Sasa mshirika wake mmoja walikuwa wamesuguana muda mrefu. Mshirika anasema hamna mchungaji, umenionea, hii siwezi nikakubali. Mchungaji akatengenezewa zenge la kutosha, na yule mshirika akatengeneza na kikundi, ikawa ni kundi kubwa la watu, wakaanza kumlaumu mchungaji. Siku moja anashirikisha meza ya Bwana, maana alikuwa ni mchungaji wa parishi. Yule kijana, yule mshirika akasema, mchungaji, kabla hujatushirikisha meza ya Bwana lazima kwanza kieleweke, nimekuambia habari zangu muda mrefu, unanionea mchungaji, leo lazima nipasuke mbele za wote. Ndio kweli, sema ukweli, sema wale wapambe. Sasa mchungaji akakasirika, akaweka meza nani vikombe pale na mkate, akamfuata yule mshirika akampiga ngumi. Kaa, umenichezea muda mrefu, umeninyanyasa muda mrefu, umenisemasema muda mrefu, umenitengenezea makundi, leo nikukomeshe ngumi kaa. Na yule mchungaji alikuwa ni kipande cha mtu, ngumi yake moja inatosha kumlewesha mtu. Pigwa ngumi. Ndugu yangu, kuwa mchungaji inahitaji moyo, inahitaji kifua kipana. Kama una kifua kidogo, wewe ni mtu wa jaziba, mwepesi wa kukasirika, unajiuzuru asubuhi asubuhi tu, nasema chukueni uchungaji wenu. Ndio maana tunataka mtu aitwe na Mungu. Usikubali kushawishiwa na watu, usikubali kusifiwa na watu. Nasema wewe unajua kuhubiri vizuri kuliko hata mchungaji, unapiga faya, una vipawa, unaombea wagonjwa. Kuombea wagonjwa ni kitu kimoja na kuchunga watu ni kitu kingine. Sasa nirudi kuzungumza haraka haraka wajibu wa mchungaji. Wajibu wa mchungaji wa kwanza ni kulisha kondoo wa Mungu neno la Mungu. Maana Petro anaambiwa lisha wana kondoo wangu, lisha kondoo wangu. Mara mbili anaambiwa kulisha. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, tumekuleta hapa sio kutawala, tunakuleta hapa Kishumbu kwa ajili ya kulisha watu wa Mungu wa Nyakagwe neno la Mungu la kweli, neno ambalo halina mchanganyo, neno ambalo halijagoshiwa, maziwa ambayo ni fresh, hayajatiwa maji. Wapatie watu wa Mungu neno, na hilo neno litatoka kwenye magoti yako, litatoka kwenye Roho Mtakatifu. Utaomba Mungu kila ibada, Mungu atakupatia mahubiri ya kuhubiri hawa watu na mafundisho ya kufundisha hawa watu, ili waende mbinguni salama, wasije wakaanza kumkumbuka mchungaji wao wa zamani, wasije wakaanza kutulilia umetunyang'anya mchungaji wetu. Tunaomba utusaidie na utuokoe, walishe watu hawa neno mpaka waseme afadhali tumepata, kumbe tulifikiri tumekosa, kumbe tumepata. Naomba usimwangushe Mungu na usituangushe sisi viongozi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wewe mwenyewe unapofundisha hilo neno, lazima uwe kielelezo kwa hilo neno unalofundisha, uishi kwenye mafundisho yako. Katika Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 8. Naomba tusome pale. Mtu mmoja akipata anaweza kutusomea kwa kuwahisha muda. Timotheo wa kwanza, waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 8. Fanya haraka tusomee.
Biblia inasema, wakumbushe ndugu ambao mambo hayo, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata. Bali hadithi za kizee
Zisizokuwa,
zisizokuwa za dini uzikatae, nawe ujizoeze kupata utauwa, kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwafaa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote, yaani nayo ahadi ya uzima wa sasa na yule na.
yaani uwakumbushe ndugu wa Nyakagwe mambo ambayo wanatakiwa waishi. Asante. Namna gani wataishi kwa mujibu wa neno la Mungu.
Wakumbushe kila siku, wafundishe kila siku, na wewe mwenyewe ukifata nyayo za mafundisho yako, yani uyaishi unayoyafundisha. Ukiwaambia wengine kuomba na kufunga, na wewe ufunge na kuomba. Ukiwaambia wengine kutoa sadaka, toa sadaka nono. Ukiwaambia wengine kuishi maisha mema ya utakatifu, fanya namna hiyo. Maana tumeambiwa kujizoeza kupata nguvu za utauwa kwa faa kuliko mazoezi ya mwili. Kwa hiyo wewe na Biblia, Biblia na wewe, wewe na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu na wewe. Tembea katika maandiko ya Mungu ili uwe na chakula cha kutosha kuwalisha watu wa Mungu. Hawa watu wanahitaji kula ili wanenepe kiroho, waishi salama, washinde majaribu, waende mbinguni, ili wakienda hawa mbinguni ndio na wewe utapata taji. Mungu akusaidie. Mstari wa 11 unasema hivi: mambo hayo uyaagize na kuyafundisha. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Yaani wewe kama mchungaji wa Nyakagwe, sisi kama wachungaji wa makundi yetu, na mimi huko mbugani yangu na Imani naye huko Fadhili Bucha yake amesema kuna mabucha mengi na wengine na wengine, Evariste na Mwatole yake. Wewe lazima uwe kielelezo cha mafundisho yako unayofundisha watu wengine. Ukiwafundisha uaminifu, na wewe uwe mwaminifu. Ukiwafundisha kujitoa, na wewe uwe mtu wa kujitoa. Unafundisha upendo, wewe unaanza nao, wewe na mke wako na familia yako. Tunatarajia mama mchungaji Kishumbu atakuwa mkaribishaji wa wageni, mwenye kujali watu, mwenye kutembelea washirika wake, mwenye kuwapenda wamama. Na sasa kuanzia leo habari ya mbugani sahau mama. Kiguru na njia Nyakagwe, Kiguru na njia Nyakagwe, Kiguru na njia Nyakagwe. Maana hili kundi lote linakuangalia wewe mama. Wamama wote hawa wazuri wazuri hapa walikuwa na ruka ruka hapa, wamekwisha kuona mama mchungaji wao mpya. Kwa hiyo inabidi ufanane nao, mawazo yao, wanavyocheza, wanavyoimba na staili za Nyakagwe sasa za mbugani utaziacha, ukae na staili za mahali hapa. Maana mchungaji na mama mchungaji lazima wawe kielelezo kwa kundi lao. Kama ni kwaya sasa unahamia kwaya hii hapa. Mambo ya upendo sasa mwisho wa habari, unahamia kwaya za hapa. 11. Nimemaliza 11 na 12. 13. Hata nitakapokuja, Paulo anamwagiza Timotheo, hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Mtumishi ambaye ni mchungaji lazima afanye bidii kusoma Biblia, na sio Biblia peke yake, na vitabu vingine vilivyoandikwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu na watu wa Mungu, watu wakuu wa Mungu waliofunuliwa na Mungu, mafundisho mbalimbali. Visome hivyo vitabu, uwe na Biblia uisome sana, ili uweze kupata mafundisho ya kuwapa watu wako unaowachunga. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe ukiwa kielelezo, ukielekeza wengine njia kwamba tunapita hapa, tunafanya hivi, tunatenda haya. Haya, mstari wa 14. Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Leo tutakuwekea mikono. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao wa kanisa la Nyakagwe. Tunza mafundisho yako, dumu katika mafundisho yako, yafuate mafundisho yako, yatende, yaishi, ili ujiokoe mwenyewe, usilaumiwe kwa chochote, na bado uwaokoe wale unaowahubiria na kuwafundisha, ambao ndio kundi lako. Kwa hiyo wajibu wako wa kwanza ni kulilisha neno la Mungu, kundi la Mungu, kama Biblia ambavyo imeagiza, na wewe mwenyewe uyaishi hayo unayoyafundisha. Wajibu wako wa pili ni kulichunga kundi. Mstari wa 16 katika ile Injili ya Yohana sura 21. Tumeambiwa, Petro akaambiwa na Bwana Yesu, chunga kondoo wangu.
Kuchunga ni pamoja na kulinda kundi lisishambuliwe na mbwa mwitu na wanyama wakali. Kuchunga ni kuhakikisha usalama wa kanisa ambalo naliangalia. Kuchunga ni pamoja na kulilinda kundi lisiingiziwe mafundisho ya uongo ambayo sasa hivi ni mengi. Watu wanatumia vitambaa, watu wanaleta udongo wa Dodoma, watu wanaleta si maji ya upako, watu wanauza damu ya Yesu na kalamu za upako mpaka na fulana za upako unanunua kwa pesa nyingi. Lita moja ya maji watu wananunua malaki ya kutosha. Maji ambayo tu yameombewa tu yamechotwa mahali fulani, unaambiwa ni maji ya upako. Sasa ulilinde kundi na mafundisho ya namna hiyo, uliepushe na hayo mafundisho ya uongo ambayo yameingia kwa kasi katika makanisa yetu, katika dunia yetu, na wengi wanaiga hayo mafundisho, wanapotoka. Na nisishangai kwamba wengi wao hawataenda mbinguni, kwa sababu yale mambo, sikatai kwamba mtu anaweza akatumia maji au tope. Yesu alitumia tope. Yesu wakati mwingine aliwaambia tu neno kanawe maji huko Siloamu, lakini kwa ufunuo maalum wa mara moja, isiwe sasa fundisho la imani. Mtu anafunuliwa ameombea kwa tope, anatengeneza kanisa la kuombea kwa tope, kumbe ulikuwa ni ufunuo wa mara moja. Biblia imetuagiza tutaombea wagonjwa kwa jina la Yesu na wagonjwa watapata kupona, tutawawekea mikono, wagonjwa watapona, tutakemea pepo zitaondoka kwa kukemea, kwa kulitaja jina la Bwana na damu ya Yesu watu watafunguliwa, sio kwa njia ya visaidizi. Hiyo ni injili feki. Tafadhali sana zingatia hayo, uwe na mafundisho yaliyo hai ya kuwashibisha watu wasitangetange huko kwa manabii wa uongo. Sasa hiyo kazi tunakukabidhi leo. Kikuta hapa watu wana njaa ya kiroho, tunakuuliza wewe, tunakulaumu wewe, na Mungu atakuuliza wewe, na Biblia inasema utatoa hesabu siku ya mwisho. Zingatia hilo. Kwa hiyo wewe umewekwa kwa ajili ya kulichunga kundi. Hiyo ni kazi yako ya pili. Matendo ya Mitume, mtu mmoja atusomee Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28 mpaka 31. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 20, 28, 31. Tafadhali.
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Hapana, wewe bado uko kwenye Yohana, ni Matendo ya Mitume. Tuondoke Injili ya Yohana, nenda Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume 20,
mstari wa 28 mpaka 31.
Biblia inasema 28 mpaka 31, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotofu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi.
Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo. Roho Mtakatifu amekuweka kuwa mwangalizi wa kanisa la Nyakagwe. Ulilishe kanisa lake Mungu, maana amelinunua kwa damu yake mwenyewe, damu ya thamani. Lakini mtumishi wa Mungu Paulo anasema hivi, baada ya kuondoka mchungaji Magida, waliomzoea watu wa Nyakagwe na makanisa ya Nyakagwe na manabii wa Nyakagwe na mitume wa Nyakagwe na vitongoji vyake, yawezekana sasa watajua hapo ameondoka huyo jamaa, tunaweza tukaingia kirahisi. Naomba uweke uzio, uzio wa kiroho, uzio wa kimungu kwa ajili ya hawa watu. Weka ulinzi, maana wewe ndio mchungaji. Weka ulinzi kwa hawa watu, hakikisha hakuna mbwa mwitu analalua mmoja katika wanakondoo wa Nyakagwe. Na wewe Mungu ndo amekupa mikononi mwako, amewaweka mikononi mwako. Jiangalie sana, uwe macho, ukeshe, usilale usingizi kwa ajili ya hili kundi ambalo Yesu na mtumishi wake Magida wametoa gharama kubwa kulifikisha hapa lilipo. Hakikisha hili kundi linaongezeka. Hakikisha hili kundi linaongezeka kiimani, kiidadi, kiutendaji. Kila kitu kiende sawa, watu waongezeke, kanisa liendelee mbele, mipango iliyopo iendeleze. Na hapa utakabidhiwa leo, mchungaji atasema kwa zamu yake, mchungaji anayeondoka atakukabidhi mambo yaliyopo. Kuna ununuzi wa kiwanja, kanisa halijapigwa, lipo huko nje, kanisa halina marumaru mpaka madhabahuni na vyombo bado vina upungufu. Sasa tunakuachia hiyo kazi. Hayo ndio majukumu yako, na ndio Mungu ameua kazi zako na biashara zako ili ubebe haya majukumu. Kwa hiyo ubebe kwa uaminifu. Hapo kuna kulala usingizi, hapo kuna kulimba haleluya kwa Mwokozi, hapo ni punda anabeba mizigo. Uchungaji sio raha kama wanaofikiri watu wengine kwamba nikishakuwa mchungaji ni kuweka tai. Ndugu yangu, mchungaji, kuwa mchungaji kuna kazi nyingi, kuna mizigo. Yani hii kazi inatosha kukufanya usilime, usifanye biashara, wala usiendeshe shughuli nyingine, kwa sababu kazi zake ni nyingi mno. Hebu uangalie hawa washirika wote hawa, uwatembelee kila mtu nyumbani kwake, uwaombee mahitaji yao, uwasikilize, uje uwashauri. Maana yake kila siku utakuja Nyakagwe, halafu wewe ndo mgeni, unatakiwa ujue nyumbani kwao ni wapi, ili hata wakipiga simu usiku wa manane, na simu zako wewe na mke wako zinatakiwa ziwe wazi masaa yote usiku na mchana. Waikuita huko mjini, hapa bwana tumevamiwa na mapepo, hapa bwana tumevamiwa 1 2 3, ukuja haraka. Hata kama ni saa 6 usiku, kuja kodi pikipiki na uandae watu wa bajaji au taksi au bodaboda wahukimbiza haraka muda wote ukiwaita. Wako hapa wakina Angelo, fanya nao mawasiliano na wakina Toma, wao wanakuleta hapa kama ni usiku wa manane, unawahi hapa, maana kundi hili linahitaji uangalizi. Wajibu wa nne na wa mwisho, mchungaji siku moja utatoa hesabu. Hivyo unatakiwa ukeshe kwa ajili ya kondoo wako. Waebrania 13:17. Tusomee tena. Waebrania 13:17.
Sema, watiini wenye kuwaongoza na wenye na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua.
Huo mstari yeye inauacha. Watiini sini nachukua kile kipande cha mwisho. Kama watu watakaotoa nini? Hesabu. Mimi nitatoa hesabu ya jimbo, nitatoa hesabu ya kanisa la mahali, nitatoa hesabu ya parishi, nitatoa hesabu ya kanisa mama la Mbugani. Kishumbu utatoa hesabu ya hili kanisa tunalokukabidhi leo. Evarisi, na wewe kuna hesabu yako huko Mwatulole. Huyu mzee wa Kahama naye hivyo hivyo atatoa hesabu huko huko anakochunga. Atanasi na kaseni yako utatoa hesabu. Na kila mtu miongoni mwenu hapo, nyinyi waimbaji nanyi viongozi wa waimbaji mtatoa hesabu kwenye makundi yenu. Msifikiri mtaenda tu fe fe fe. Ukichaguliwa kuwa katibu au mhasibu au mwenyekiti wa kwaya ama mshauri au mlezi, utatoa hesabu ya kundi lako la kwaya. Kazi yako uliifanyaje? Uliwasimamiaje wale watu? Uliwaongozaje? Uliwapiga fimbo au uliwafanyia mazuri? Utatoa hesabu mbele za Mungu. Sio wachungaji peke yake, watumishi wote, viongozi wote utatoa hesabu. Hata hawa akina katibu hawa, mhasibu wa kanisa hili, utatoa hesabu. Kama unatokoaga hela, utatoa hesabu. Kama unafanya kwa uaminifu, hesabu yako itakuwa nzuri. Na naomba wahasibu wote mwe waaminifu. Makatibu na nyinyi, wewe usikae na hela katibu, sio kazi yako. Wewe andika majina, pokea mchango, kabidhi mhasibu, sio wewe ukae na hela. Hata kwenye kwaya ni hivyo hivyo, mwenyekiti au katibu hakai na hela ya kwaya. Anayekaa na hela ya kwaya anaitolea na taarifa anaipeleka benki ni mhasibu wa kwaya. Na wewe mhasibu usikae nao nyumbani. Na nimekuwa nikishauri kwaya zikiwa kubwa, wana pesa nyingi, Wafungue akaunti benki. Kukaa na hela nyingi mfukoni ni majanga, unatafuta matatizo, utakwenda jehanamu. Shida ziko nyingi. Ukila hela ya watu utaponaje wewe? Umekula hela ya aibu. Weka benki, kaa na hela kidogo ya matumizi kidogo kidogo, kulingana mfuko mlionao. Vile vitu vya dharura tu, kana ka 50,000 ka 100,000 kanaruhusiwa, lakini zaidi ya 100,000 peleka benki, usikae na hela, utaliwa kekundu na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mchungaji utatoa hesabu kwa ajili ya kondoo wako. Kwa hiyo hakikisha usalama wao. Yohana 17 mstari wa 12 anasema hivi, Yesu anatoa taarifa kwa Baba kama kuhani mkuu. Anamwambia, katika wote ulionipa hakuna niliyempoteza hata mmoja, isipokuwa yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Alikuwa anamaanisha Yuda Iskariote. Lakini katika wanafunzi wa Yesu wote waliotembea naye wote walibaki salama mpaka anaondoka. Hiyo ndiyo maana ya kutoa hesabu. Yesu alitoa hesabu kwa baba yake kabla hajaondoka duniani. Anasema wote ulionipa hapa duniani waanzishe pamoja na mimi kanisa lako. Hakuna aliyepotea, ni mmoja tu kwa mujibu wa andiko. Kwa hiyo wachungaji tuna kazi ya kuja kutoa hesabu. Kondoo mmoja akipotea, mchungaji unaulizwa. Na ndio maana sio usiue mtu wa kuburuzwa tu mchungaji. Wazee wa kanisa wanataka kumtenga mtu fulani au kumfukuza kanisani. Wao wanasema afukuzwe tu, afukuzwe tu. Utatoa hesabu wewe. Mzee wa kanisa hatatoa hesabu. Wachungaji kuweni makini. Halafu hivi niwaulize nyinyi wachungaji, hivi kanisa likisambaa anayeaibika ni mchungaji au wazee wa kanisa?
Mchungaji.
Kanisa likafa, anayelaumiwa ni nani?
Mchungaji.
Sasa kanisa likiharibika, kwa mfano pale mbugani kwangu pale, wengine wote si wanaweza wakasepa. Filipo akabeba mikoba na mke wake huko Mwatulole, haya Ntale naye huko Kasungamile, si nani nani, wakaenda kwenye makanisa mengine yaliyositawi. Mimi nitaenda wapi na mke wangu? Sisi inatufia hapo hapo. Hiyo aibu ni ya kwangu. Lazima uangalie sana. Hawa washirika wakiona mambo hayaendi, anaona mchungaji ameishiwa sera, huyo ana sepa zake huko. Lazima kuwa makini, wewe ndio utatoa hesabu. Yesu anasema hawa ulionipa mimi ndo sijampoteza hata mmoja, isipokuwa kwa mujibu wa maandiko tu Yuda ameondoka. Fanya namna hiyo. Na kukesha ni pamoja na kuombea kundi hilo, nimeshalisema kwa mujibu wa Luka 21:36. Sasa namalizia na jambo la pili haraka haraka. Wajibu wa washirika wa Nyakagwe na washirika wa Mbugani, mnanisikia na nyinyi msikiepo. Palia makaa mwenyewe. Hebu tusomee Zaburi 105 mstari wa 14 na 15. Fanya haraka. Zaburi ya 14 mstari Zaburi ya 105 mstari wa 14 na wa 15. Fanya haraka. 105 Zaburi 14 15.
Biblia inasema hakumwacha mtu awaonee, hata wafalme aliwakemea kwa ajili yao, akisema, msiwaguse masihi wangu, wala msiwadhuru nabii zangu.
Mungu anasema hakumwacha mtu awaonee watumishi wake. Masihi maana yake ni mtu ametiwa mafuta. Maana zamani mtu akitaka kuwa mfalme au nabii au kuhani, walimiminiwa mafuta kutoka kwenye pembe ya mnyama. Yale mafuta yalikuwa ni mfano wa Roho Mtakatifu. Na sasa sisi tunaweka mikono, hatumimini mafuta. Tukiweka mikono, basi Roho Mtakatifu anakuja juu ya yule mtu. Huyu anaitwa ni Masihi, mpakwa mafuta wa Bwana. Ukimnenea mabaya, ukamsukasuka, ukamsengenya, ukamwonea, ukamtendea mabaya, Mungu anasema msiwadhuru nabii zangu. Ongezea na andiko moja linasema katika Zekaria 2:8-9. Twende sasa. Nimebakiza pointi moja tumalize. Zekaria 2:8-9. Haujapata? Zekaria, ukitoka Mathayo unarudi nyuma unaenda Malaki, ukirudi nyuma unaenda Zekaria. Ni jirani kabisa na vitabu vya Injili. Zekaria. Zekaria sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9.
Biblia inasema, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa wale waliowateka ninyi, maana yeye awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho lake.
Asante.
Kwa maana tazama, nitatikisa mkono wangu juu yao, nao watakuwa mateka ya hao waliowatumikia, nanyi mtajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anajipeleka kanisani kwanza mimi ndo mchungaji wenu. Hata anayefungua kanisa jipya hajipeleki, anapelekwa na Mungu. Na viongozi lazima wakubali mchakato mzima. Kishumbu hajajileta hapa, wala Daudi Magida hajajipeleka Nyankumbu. Kwa hiyo wote wanaoitwa watumishi wa Mungu, masihi wa Bwana, manabii wa Bwana, wanaowatabiria nyinyi mema, Biblia inasema hivi, awagusaye hao aigusa mboni ya jicho la nani? Yaani sawasawa na kwenda kugusa jicho la Mungu kwenye mboni yake. Nasema wewe Mungu ni mjinga. Sasa si umechokoza mambo? Kuna mtu aliwahi kuchokoza nyuki kwenye utundu wa utotoni hapa, atusimulie habari. Kwa hiyo unagusa mboni ya jicho la Mungu kwa kumsengenya mtumishi wa Mungu, unajiweka kwenye hatari. Funga mdomo. Kama huwezi kufunga, shona na uzi, weka kufuli, tupa funguo ili usiongee. Kumsengenya mtumishi wa Mungu ni hatari, ni kwa maangamizi yako. Na kama una akili utanyamaza. Hata kama amekosea, zungumza machache ya akili, nyamaza, zuia mengi, maana utakosea. Usiguse mboni ya jicho la Mungu, maana Bwana wa majeshi amewatuma kwako, amewatuma kwenu, hawajajituma wenyewe. Jambo la nne na la mwisho katika wajibu wa washirika wa kanisa kwa mchungaji wao, lazima washirika hawa ama Wakristo hawa wa mchungaji Kishumbu na mchungaji Nzumbi na mchungaji Naimani na mchungaji Magida na mchungaji Evaristi na mchungaji Atanazi, lazima hawa washirika wamtunze mchungaji wao kwa maisha yake ya kawaida. Wachungaji ni wanadamu kama sisi, wana mahitaji. Halafu wachungaji wetu sisi sio mapadri ambao hawana wake, wanawake na wajukuu. Mimi nina mke wangu na watoto 8 na wajukuu 7. Jumlisha tunakuwa wangapi? Sasa kama hawajajitegemea hao wote ni fungu lenu. Huyu mchungaji ana Elina, si ndio? Alafu una Elinathani wa pili, ana Elinagreti wa tatu, na kengine kanani kale Elinathamu. Mbili wanaume, mbili wanawake, jumlisha na moja moja 6. Mna familia ya watu 6. Hawajapata wajukuu hawa, bado wanasoma, wanadaiwa ada, wanadaiwa madaftari, wanadaiwa michango, wanadaiwa nauli, wanadaiwa hela za bweni na hivi na hivi, vingine viko chekechea, vingine viko international school. Sasa ndo mnabeba na mabega yenu, maana ukipenda boga unapenda na ua lake. Msifikiri tumepaka tu mchungaji ame, haleluya. Mnabeba na mambo yake. Mtunzeni mchungaji wenu asipauke. Tukimwona amepauka tena kishumbwa na mwili wa kunenepa. Huyo mama mnamwonaje huyo? Ana mifupa mikubwa mikubwa huyo mama. Ni bonge la mama. Nataka awe bonge mama mchungaji, bonge kweli hii. Angalieni hapo jirani zenu hapo Mkolani kuna mama mchungaji bonge kweli kweli. Anataka huyo naye awe bonge. Hiyo ni kazi yenu ya mikono. Wapeni chakula, wapeni hela, wapeni mavazi, wanunulieni usafiri, wasiishi kwa shida, maana hao wanateseka kwa ajili ya roho zenu. Wanakesha mno, wanajinyima vitu vingi. Sasa na nyinyi wakiwapandia vya mwilini kama Wakorintho wa kwanza, mtasoma wenyewe. Maneno yale ni mengi sana, lakini labda niyasome mwenyewe haraka haraka. Nawasomea tu Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 7 mpaka wa 14 unasema hivi: ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe? Ni nani apandaye mizabibu asiyekula katika matunda yake?
Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi? Je, ninanena hayo kwa kibinadamu? Au Torati nayo haisemi yayo hayo? Kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka. Je, hapo Mungu angalia mambo ya ng'ombe au ya mkini anena hayo kwa ajili yenu? Naam, yaliandikwa kwa ajili yetu, kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Ikiwa sisi wachungaji tuliwapandia ninyi washirika vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna sisi wachungaji vitu vyenu vya mwilini nyinyi washirika? Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi si zaidi? Lakini hatukuutumia uwezo huo, bali twayavumilia mambo yote, tusije tukaizuia habari njema ya Kristo. Hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekaluni, na wale wahudumiao madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu? Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Anayehudumia madhabahuni kama hapa, hata mimi nina haki ya kupewa posho hii jamani. Yaani muda wote huu naloloma, natoka jasho. Na wanasema wataalamu wa Biblia, wataalamu wa mambo ya saikolojia wanasema hivi, au ya afya ya binadamu niseme, wanasema hivi, ukihubiri saa moja ni sawasawa na mtu amefanya kazi ya mikono masaa 8. Sasa mimi hapa nimehubiri dakika ngapi? Ni sawasawa na mtu ameshinda shambani analima au anabeba mizigo pale sokoni masaa 8. Mimi nimehubiri saa moja, sawasawa na mtu yuko hapo sokoni, kama hao mabwana wako hapo sokoni wanajuaga masaa 8 yuko pale. Kwa hiyo na mimi leo ninahitaji nini? Mjaze wenyewe. Na Kishumbu anahitaji nini? Anapanda vya mwilini, vya rohoni, vya rohoni. Na nyinyi mpande vya wapi? Alafu niwaulize, anayepata vya rohoni na mwingine akapata vya mwilini, mwenye faida ni yupi? Pandeni vya mwilini sasa, ili mpate vingi vya rohoni. Mkimtunza mchungaji, atashusha fire, atashusha upako, mtapona magonjwa, mtamuona Mungu, mtabarikiwa. Mkimwacha anapauka na mke wake, hakuna baraka. Mungu anazifunga, anaondoka nazo. Anatafuta washirika kwa kanisa fulani wanaomjali mchungaji wao, ndo wanamimina mabaraka pale. Msione wachungaji wengine washirika wao wanaendesha magari mkafikiri hivi hivi, wamefanya kazi, wanawaangalia wachungaji wao. Ndio maana Mungu anaachilia baraka, anaachilia neema, watu wanaendesha magari, wana maduka makubwa. Sasa siri ndio hiyo, biashara ya Mkristo ni kwenye utoaji. Hapo ndio biashara nzuri. Kutoa kwa Mungu ni biashara nzuri sana isiyofilisika. Mtunzeni mchungaji wenu. Mungu awabariki. Utasoma kwa muda wako Mathayo 10:41 mpaka 42, inasema anayemhudumia nabii akampa hata maji atapata thawabu ya nabii. Mungu awabariki sana. Piga magoti. Ya. Tutaweka mikono yetu, tuliitie jina la Bwana, tuombe baraka, tuombe nguvu kwa ajili ya huyu ndugu na mke wake, kutokana na huduma kwenye hili kanisa wanalolipokea. Mungu awape neema na mafunuo mazuri, kanisa lijengwe na kuimarishwa. Kwa heshima ya Mungu, naomba kanisa pia.
Bwana Mungu, tunasogea mbele zako, tumebeba shukrani za mioyo yetu Bwana. Tunashukuru kwa kuwa umetukumbuka, umejibu maombi tuliyoyaomba Bwana.
Umetimiza neno lako ya kwamba tukuite nawe utaitika, utatuonyesha mambo makuu ya ajabu Bwana, nasi tumeona mkono wako umejibu maombi yetu Baba, ndo maana leo Kwako twasema asante, asante Baba.
Bwana Mungu,
E Bwana Mungu,
tunasogea mbele zako, tumebeba shukrani za mioyo yetu Bwana.
tumesogea kwako Bwana, tumeleta shukrani. E Baba, e Baba, tunashukuru Baba.
Nashukuru kwa kuwa umetukumbuka, umejibu maombi tuliyoyaomba Bwana.
Haleluya. Hey, e Baba, umejibu Baba. Hey, hey.
Haikuwa rahisi kwa akili zetu, umefanya zaidi ya tulivyokuomba Bwana. Japo wapo wenzetu tulioacha njiani, lakini yote ni kwa mapenzi yako, ewe Mungu wa mbinguni.
Umetujalia viongozi wenye busara na hekima, waliosimama upande wako wakati wa kusukwasukwa, mawimbi yalipotukabili, upepo mkali ukavuma, lakini wewe ulisimama kututetea.
Japo wengi walituwazia mabaya, walitabiri mabaya mbele yetu Bwana, lakini wewe umetuokoa Bwana. Ndio maana twasema asante